Shukuru Mungu sana kwa siku ya leo na hasa kwa hii big surprise ambayo nimeipata mara hapa. Kwa majina yangu ni Apostle Dunstan Selon Maboya, mwangalizi mkuu wa makanisa ya Council of God na vilevile ni mmoja wa walezi wa mitume na manabii nchini Tanzania. Nimetoka Juba, tumekuwa Juba na tumekuwa na wakati mzuri sana katika nchi ya Juba, na lengo kubwa tuliopeleka kule sio injili tu, ni kwa ajili ya kuleta reconciliation. Unafahamu nchi ile ya Sudani imepita kwenye migogoro kati ya kusini na kaskazini kwa muda mrefu sana. Hata tukiwa tunajaribu kuwatia moyo na kwenda kitu kimoja kuweza kuweka vizuri na kuwasisitiza watu hasa kufanya kazi, kwa maana vile vita ambavyo wamepigana kwa muda mrefu viliwafanya wengi wasiingie kwenye mashamba katika kufanya shughuli zao. Lakini hivi sasa amani inavyozidi kudumu, na tulikuwa na vile tukiwakazania kuhusu utulivu na amani, watu wameanza kurudi kwenye mashamba, na tukaeleza kwamba tunategemea kwamba mwaka 2023 utakuwa ni mwaka wa kazi na kilimo na mafanikio. Na vile vile kwa upande wa maadili, kwa wenzetu kule wamepita kuhusu mambo mengi, maadili kidogo yalikuwa yako chini, lakini tunashukuru Mungu wanazidi kubadilika siku baada ya siku. Ni tofauti na kwetu hapa Tanzania ambapo sisi tumekuwa na amani kwa muda mrefu sana, lakini watu tu wameamua kuwa sugu kuvunja maadili. Lakini ninaamini ya kwamba nchi yetu ikiwa kama kitovu kikubwa cha amani kusini mwa Sahara, kwa maana nchi ya Tanzania imefanya mambo mengi sana kwa kusaidia ukombozi kusini mwa Afrika na kuleta utulivu katika dunia. Ninaamini Mungu hatatuacha. Ndio tunapenda vile vile Watanzania, hasa kwa watoto wetu hawa ambao wanainuka hivi sasa, watembee katika maadili. Lakini msisitizo mkubwa ni kwa wazazi, kwa maana watoto hawa ambao sasa hivi leo kama tunaita panyarodi, ukweli ni kwamba hawaelewi Tanzania ilitoka wapi, hawaelewi tu, kwa sababu tukichukua katika ile miaka ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, kulikuwa na maadili makubwa sana, yani kulikuwa na miiko. Ninakumbuka ya kwamba kipindi kile ambacho sisi tunakuwa, tulikuwa tunasema kwamba binadamu wote ni sawa, emene bana, fitina kwangu nini mwiko, na kila mtu anastahili nini heshima. Miaka ya zamani kulikuwa kwa wazazi walikuwa na mila na desturi ambazo walishika vizuri sana. Alafu vile vile kanuni za misimamo ya chama cha tano nacho ilikuwa imesimama vizuri kabisa, ilikuwa inaleta upendo na kila kitu. Lakini sasa watoto wetu wanavyokwenda hivi sasa hawajui tulikotoka. Na kwa sababu hawajui tulikotoka, kosa sio watoto, kosa ni wazazi wenyewe. Ni sisi wazazi wenyewe, inabidi turudi kwenye mfumo wa kuangalia maadili kwa wale ambao wanampenda Mungu, kuangalia vitabu vinasema nini kwa wale ambao wanapenda kwenda kwenye nyumba za ibada, na kwa wale wengine ambao hawapendi nyumba za ibada, wana maamuzi yao binafsi, basi waangalie mila na desturi. Hakuna mila inayoruhusu vitu vya ovyo kufanyika. Na kwa wale ambao wanasema sisi ndio powerful politician, basi wasimame, kwa sababu hakuna siasa ambayo inaovunja nini maadili. Kifupi ni kwamba sisi watu wazima tutakapoweza kubadilika, Tanzania haitabaki jinsi ilivyo. Na hawa watu walichukua nafasi kubwa kwenye sekta za serikali, wasio na matendo ya aibu, nchi yetu haitabaki jinsi ilivyo, kwa sababu magazeti yanavyotoa baadhi ya viongozi ambao wamepewa madaraka makubwa alafu wanaishi kinyume na Taurati, ile inasumbua zaidi. Yeah. Kwa upande wa utulivu na amani, ukweli ni kwamba kwanza South Sudan inaheshimu sana nchi yetu, inaheshimu sana nchi yetu sana sana sana. Na ukifika mahala popote kusema mimi ni Mtanzania, kuna high respect ambayo wanaitoa kwa nchi yetu, hasa kutokana na waasisi wetu Mwalimu Nyerere, wakina John Garang. Yani kabisa, yani hata ukikaa na watu wote they respect so much. Alafu kitu kingine ambacho njokuta, amani tulionao sisi tusiichezee. Wa ile taifa kama ni changa hivi sasa linaanza kuinukia, watu wametoka kwenye majeraha mazito na wale wanaelewa uzito wa nini wa amani. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba hata Mheshimiwa Rais Salva Kiir Jenerali amejaribu kuiweka nchi yake yote kusahau yaliyopita ili kuleta amani kwa sababu ya vita. Kwetu sisi wa Tanzania amani tumekuwa nayo tu, lakini sasa tumeanza kubweteka. Alafu sasa kuna mmomonyoko kidogo ambao unajaribu kutokea kwenye utulivu, kwa sababu yani kunakuwa kama na shida shida fulani fulani hivi, shida shida fulani fulani, lakini mi naomba Mungu akapata kutusaidia. Ila ningeliomba ombi langu moja, wanasiasa wasitumie dini ili kuingia kwenye madaraka.
Wasitumie dini, na hiyo ndio jambo linalosumbua, kwa sababu kama wanasiasa watatumia dini kuingia kwenye madaraka italeta kigugumizi kikubwa kwenye hili taifa, kwa misingi ya katiba tulionayo kwamba Watanzania wana dini lakini serikali haina nini, haina dini. Hii hapo mimi ndio naona kidogo pana kaukwasi kidogo, ila Watanzania waishi kitu kimoja, wasitumie dini ili kupata nini, kupata vyeo kwenye hali ya nini ya kisiasa, na vile vile pamoja na uumini, hata kama mtu atakuwa pengine ni kiongozi ni mpagani, basi asitumie nafasi yake ile ya kutokuamini Mungu alafu akawatesa wanaoamini Mungu. Nafikiri kwetu sisi tukikaa kwenye msingi wetu wa katiba yetu jinsi ilivyo, ya kwamba Watanzania wana uhuru wa kuabudu dini yoyote wanayotaka ili mradi wasivunje katiba. Sasa tuiachie hivyo, lakini kwa Watanzania washike sheria na kwa sheria za nchi na kuangalia nini kinachokwenda. Nyadhifa za kiutawala wawe waangalifu sana, wasitumie dini, italeta mmomonyoko mkubwa sana katika nchi hii. Asante. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa yote ambayo Mungu anayafanya hasa katika nchi yetu ya nini ya Tanzania. Tukiangalia toka tulikotoka mpaka sasa hapa tulipopita, na vile vile na sasa hivi tunavyokwenda kwenye mwisho wa mwaka, basi ni vizuri kukumbushana kwamba mwaka 2023 uwe ni mwaka wa kazi. Watu wafanye kazi kwa nini? Kwa bidii. Na ile wakifanya kazi kwa bidii tutafanikiwa. Lakini ikumbukwe kwamba kazi haiwezi kufanyika bila nini? Bila kuwa na amani. Mfano katika nchi ya Sudani unakuta kwamba Mungu amewabariki, wana mashamba mengi sana na mto Nile ni mkubwa mno, lakini walikuwa wanashindwa kufanya mambo ya kulima, wanashindwa kufanya irrigation kwa sababu ya nini? Ya vita. Tuombe Mungu vita visitokee katika nchi yetu. Hata wale wachache wale wenye husda mioyoni mwao wakiwa wanajaribu kutafuta mambo yao, basi Mungu akawathibiti hata kabla hawajapanda juu. Kazi ni kitu kimoja muhimu sana, na Watanzania wengi actually natural Watanzania ni wavivu. Ni wavivu, na ule uvivu umewasababisha wameingia sana kwenye mambo ya ushirikina kuhakikisha kwamba watapata vitu katika njia za ujanja ujanja. Lakini kama watu watafanya kazi kama jinsi ilivyo na kama jinsi ilivyoainishwa kwenye maandiko nini matakatifu, na Mfalme Daudi ameizungumzia vizuri kabisa Suleiman katika kitabu cha Zaburi 128, Mungu atatubariki. Anataka kubariki kazi za mikono yetu na kila kitu kilichopo. Nchi yetu ni amani. Nchi yetu ni amani na amani iweze kudumu. Alafu vile vile ningependa kuzungumza jambo moja. Hata hawa wanaojaribu kutishia amani ni wachache sana, ila kwa sababu tu Watanzania wana ile kusema ah, wala mwache atashindwa katikati. Tunataka hata wachache wanyamaze. Wanyamaze. Tuwe na mshikamano kitu kimoja. Power is unity. Huko mwanzoni dunia nzima ilikuwa ina lugha moja, usemi mmoja na kila kitu. Wakaamua kujenga mnara wa nini wa Babel. Walipoweka ule mnara wa Babel, Mungu akaangalia, Mungu alitaka watu watawanyike dunia nzima. Lakini alipoona wamekusudia kujenga kama pamoja, akasema bana, hawa watu wameungana, lugha moja, sauti moja na kabila moja. Basi ngoja tuwatawanye, la sivyo hakuna kitu kitachoweza kuwazuia wasiamue wanalo nini wanalolitaka. Kwa nini ningelipenda kwamba kwa Tanzania huu mwaka unaokwenda tuende tufanye kazi, na njaa ni mbaya. Njaa ni mbaya, njaa inaweza kusababisha wambea wanakuwa wengi sana hapa mjini, kwa sababu mtu anapeleka news za uongo uongo tu anakuwa chawa ili alishwe. Hasa vitu kama hivyo sio vizuri, na utakuta wengi hawa wanaokuwa machawa hawana kitu, kwa sababu they are not be, ni wavivu, na uvivu nao ni dhambi. Tungependa tu Watanzania wasiwe wavivu. Alafu vile vile kuna vitu vitatu muhimu. Lazima upate kibali mbele za Mungu, mbele za serikali na upate kibali mbele za wazazi. Kwa wazazi, Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako ili upate wingi wa siku na miaka uzima na amani. Kwa upande wa nini wa mbele za Mungu lazima tuwe wataua. Kwa upande wa serikali ulipe kodi. Serikali haitafuti utaua, haitafuti heshima, inataka kodi tu iendelee na mambo yake. Sasa wewe kama unakuwa chao unapiga kelele utajua mwenyewe, lakini inataka kodi. Na hiyo kodi ni agizo kutoka kwa Mungu. Kwa nini ningelipenda Tanzania kwamba huu mwaka tunaokwenda kuujia wa 2023 tuingie kwenye kazi, tuingie kwenye majukumu. Na Mungu ya. Chawa si
Nabii na Bishop Evans Sindano, niliposikia amepata mwaliko kwenda nchi ya Sudani, South Sudani, nikaona ile ni neema, kama ametambua huyu baba ana kinywa na chenye judgment ya maisha ya watu kwenda kubadilisha nchi yetu, nchi yao kwenda kuwa kwenye maadili mazuri. Sasa kwa nini tusiwe tunawatumia watu ambao wanaweza kutamaniwa nchi nyingine Kuleta maadili, kuleta mwamko, kuleta nuru kwenye nchi nyingine, tunawasahau. Maana hii ni kitu ambacho kilitokea tukausahau, Kilimanjaro akachukua na watu wengine wakasema ni Wakenya kwa sababu ya Tanzania kutopenda vya Watanzania. Watanzania kuna watu wazuri, watume mizuri, manabii wazuri, walimu wazuri, mainjinia wazuri, lakini hatuwasamini. Angalia huyu baba amesaminiwa, ameonekana huko kwamba huyu mtu akija ataleta kitu kizuri. Tanzania tupende kupenda vitu vyetu, tuvisamini na tuvitangaze.